Usipitwe na habari za kweli na uhakika kutoka Maximum TV.
Mtazamaji wa Maximum TV lakini pia mtazamaji wa Sad Moment TV, karibu tena kwenye kipindi chetu pendwa kabisa cha Sad Moment kupitia Maximum TV, kipindi ambacho jukumu letu kubwa ni kuhakikisha tunawatangaza watu wote ambao wanapitia mazingira magumu tofauti tofauti, ili mradi tu waweze kupata msaada kwenye yale magumu yote ambayo kila siku wanakuwa wanapitia. Mtazamaji, nimefunga safari kutokea Tabata, makao makuu ya Maximum TV, mpaka kuja huku kwa Azizi Ali kuja kumtembelea mwanamama huyu hapa ambaye ni muhanga wa tatizo la mume wake kumwagiwa tindikali kama ambavyo alisema mwanzo, na tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kupata mrejesho, ingawa mara ya kwanza tulifanya kipindi lakini hatukutengeneza mazingira ya kujua tunamsaidiaje, lakini leo hii nimekuja rasmi kwa ajili ya kuja kujua maendeleo ya mume wake na nini kinachoendelea baina yake yeye ama familia yake pamoja na yule mtu ambaye alimwagia tindikali. Habari za sasa hivi?
Salama.
Mzima wa afya?
Mzima wa afya.
Hongera bana kwa kuendelea kumpambania mumeo na kuendelea kuwa naye.
Asante.
Labda kwa watu ambao hawakufahamu pia unaweza kujitambulisha tena.
Mimi kwa majina yangu naitwa Odes Fidelis au Mama Eliudi au Mama Gift.
Ulisema na watoto ngapi?
Na watoto wawili.
Kwa ni mama wa watoto wawili. Na umri wako?
Umri wangu miaka 32.
Sasa hivi na miaka 32. Sawa, na mwanzo ulisema pia kwamba ni mtu wa Kigoma.
Ni mtu wa Kigoma.
Sawa. Pole sana kwa yote ambayo alipitia mume wako. Tulikuja hapa tukazungumza, ingawa ndugu zetu waliona katika namna ya sauti ambayo sio nzuri, lakini natumai baadhi ya mawili matatu aliyapata, ila tutazidi kuzungumza. Nataka nifahamu, mara ya mwisho tulikuja hapa tukazungumza na wewe, tukazungumza na mtuhumiwa, tukazungumza na mume wako, ikajirudia tena mume wako, tukaongea na mke wa mtuhumiwa, wote kwa pamoja tulifanya vipindi, tukaongea kwa nafasi nzuri na tukakaa tukapiga story sana. Nataka nijue baada ya kuondoka nini kiliendelea?
Kilichoendelea ni kwamba tunaendelea hivyo, tunaishi kwa neema ya Mungu, kwa sababu ambaye nilikuwa namtegemea ni huyu ambaye ameumia, na ukiangalia nina watoto wawili, sina kazi, niko hapa. Kwa hiyo naishi kwa neema ya Mungu tu, ya watu kuja kunisapoti, mwenye 200, mwenye 100, kama hawana siku hiyo basi tunakuwa tunalala na njaa.
Aha, ndo jinsi ambavyo nilikuja siku zile nikawa naona kuna mtu anaweza akaja akamsalimia mumeo akakusalimia na wewe, alafu baada hapo akatoa chochote kitu akaondoka. Ndivyo ambavyo mnaishi?
Sio, ndo tunavyoishi kwa yule ambavyo anatu au kama hivyo akija kitu au akitusapoti watu, lakini hatuwezi kujiwekea maximum kwa sababu tunaishi kwa msaada wa watu. Kwa hiyo tunachokiomba, kama mimi ambaye nimebaki ni mama wa kuangalia familia na sina kazi, naishi kwa neema ya Mungu. Kama watangazaji mnaonisikia na Watanzania, mimi nilikuwa naomba mnisaidie kwa sababu nina watoto na ninalipa kodi na mwenye nyumba hawezi kukuelewa kwamba swala la mume wako. Kwa hiyo nilikuwa naomba mwenye chochote anisaidie kwa ajili ya kuendesha familia. Ni watoto wanasoma shule, na saa zingine wakiwa sina hela hawezi kwenda shule kwa sababu sina hela ya kumlipia.
Wewe ulikuwa unafanya kazi gani?
Mimi nilikuwa najishughulisha na biashara ndogo ndogo tu, lakini baada ya kupata mimba ya huyu mdogo sikufanya tena biashara, nilikuwa namtegemea mwenzangu.
Sawa, na mtoto wako sasa hivi mdogo na miaka 2 ama mingapi?
Ana miaka 2 na miezi 3.
Na wakati hujapata huyo mtoto ulikuwa unafanya biashara ndogo ndogo zipi?
Nilikuwa nafanya biashara tu ndogo ndogo tu hizi za kujishughulisha kama wanawake.
Zipi kwa mfano?
Nilikuwa naenda Kariakoo nachukua nguo za ndani za wanawake na kopesha.
Kwa sasa hivi imekuwa ngumu kivipi? Kwa sababu ni biashara ambazo ukaifanya tu ukiwa nyumbani.
Changamoto kwa sababu sina pesa, na nilikuwa naifanya kwa sababu ni biashara ambayo ilikuwa inanisababishia nafika sehemu ambayo sio mbali, ila kwa sasa hivi ambayo nimepata tatizo, nikipata biashara kubwa nafanya, ila changamoto ni kwamba sina hela ya kufanya ya mtaji wa kufanya, kwa sababu sina pa kutegemea, nategemea watu wanisaidie, wanisapoti ili niweze kuendeleza maisha.
Sawa, tuzungumzie swala la mumeo. Nimefika hapa nimemkuta amekaa, nimemuuliza, ameniambia anaendelea kwa uwezo wa Mungu na Mungu ndo anajua jinsi ambavyo anajisikia, si ndio? Wewe kwa mtazamo wako, nataka uniambie hali yake inaendeleaje?
Mimi kwa mtazamo wangu naona hali yake bado haijakaa vizuri ya kusema anaweza akatoka akaenda kutafuta riziki ya watoto.
Anasemea tu kwa jumla uafya, yani mabadiliko yakoje?
Kwa mabadiliko yapo, lakini sio mabadiliko kwa kusema anaona. Yani ni mabadiliko ambayo unaweza kaona mwanga, Akaona hivi, lakini sio kwamba anaweza akakuona wewe au akaona kitu chochote hapa.
Juzi ambavyo nilikuja na leo hii kuna utofauti wowote?
Juzi ulivyokuja na leo kuna utofauti wa mwanga tu.
Juzi ilikuwaje na sasa hivi ikoje? Tuweke sawa na utazama.
Juzi mwanga ulikuwa upo, lakini sio ule mwanga kabisa wa kutosha. Ila kwa sasa hivi mwanga upo wa kutosha.
Kwa maana yake kumbe siku zinazozidi kwenda jicho lazidi kupata nuru zaidi na zaidi.
Siku zinapokwenda kwenda nani jicho linapata nuru. Na yote hayo tunamwachia Mungu.
Na pindi unaposikia kwamba sasa hivi nakwambia sasa hivi najisikia hivi najisikia hivi katika namna ya kuendelea kuwa vizuri, kwa upande wako unalipokeaje sasa?
Kwa upande wangu nalipokea vizuri, nasema asante Mungu anaweza kasaidia, labda akaja kaona.
Kwa mfano mumeo hatumwombei, labda lisiwezekane kukaa sawa, maisha yako yatakuwaje?
Maisha yangu yatakuwa hivyo kama hivyo, Mungu akinisapoti watu, nitatafuta biashara, nitafanya biashara ambayo najua hii itaniingizia kipato cha kufanya, ambayo sio tena ya hii biashara ndogo ndogo ya kutegemea mia, kwa sababu hiyo ya mia mia huwezi ukalipa kodi, huwezi ukapeleka watoto shule. Ila nikipata watu wa kunisapoti naweza nikafanya vitu vya maana na familia ikaenda.
Sawa, sasa mimi nazungumzia ukiachana na watu kusupport wala ni kwa mfano athari ambazo zimetokana na mume wako kupata ile tatizo ni zipi hapa za kifamilia?
Tumepata athari kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tunamtegemea kwenye familia. Sasa ameshapata tatizo kama hilo, na maana ni athari kubwa sana. Aidha kwa swala la chakula, watoto kwenda shule, kodi ya nyumba, majukumu ya hapa na hapa, na mipango ambayo tulikuwa tumepanga sasa haiwezi tena kufanyika. Kwa kama familia au kama mke wake mimi nimepata athari kubwa. Kwa mipango mingi imelala na hivyo ndo tunavyoishi.
Nisingependa kujua zaidi mipango yenu ya ndani, lakini nataka nifahamu kinachoendelea nini juu ya kesi yake na mambo gani ambayo mazito zaidi yanazidi kutokea hapa toka alipomwagiwa tindikali.
Mambo mazito huyu aliyemwagia anazidi kumfuatilia. Watu wanaowasiliana nao wanakuja wanatupa taarifa kwamba anasema hatuwezi kumfanya chochote, hatuna uwezo, hatuwezi kumpeleka kokote, na ndio maana hajazima simu zake. Yani anajiamini sana na bado anaendelea kufuatilia familia.
Mara mwisho lini nilipokea taarifa kwamba anawafuatilia?
Mara ya mwisho naona kama wiki hii iliyopita, hii ambayo imeisha kama siku mbili tatu hivi, tulipata taarifa kwa sababu tulikuwa tumemrudisha Muhimbili, tukapata taarifa kwamba alisema kwamba amejua kama mmerudi Muhimbili. Akawaambia watu kwamba Fide yuko Muhimbili na nimejua, na mimi hawezi kunificha kitu chochote.
Lakini pia anafahamu kwamba tulimrekodi alafu pia tukairusha kwenye vipindi vyetu.
Anafahamu.
Anafahamu.
Sijui kama anafahamu au hafahamu, kwa sababu mimi si mkubwa sina. Kwa hiyo siwezi kujua kama mlirusha au vipi.
Sawa. Na vipi kuhusiana na mumeo, si ndio? Kwa ujumla kwa upande wake, yeye mara nyingi ukiwa umekaa naye anazungumzia nini kuhusiana na hili swala? Kwa sababu watu wamemuhisi wengine labda alikuwa na karibu na mke wa mtu na ndio maana limetokea hili la kutokea. Yeye kwa upande wake jinsi ambavyo naongea anasemaje sana sana, ingawa tatizo lake yeye limekuwa tena ndo msiba kwako, kwa sababu sasa hivi wewe ndo utakuwa baba tena, wewe ndo utahakikisha ameoga, amekula, ameenda toilet, amerudi, umemsupport kila kitu, masuala ya kujitafutia riziki ili ulete hapa nyumbani. Yeye kwa upande wake anasemaje?
Kwa usemaje kama vipi?
Yaani kuhusiana na hilo swala, unajua wewe ukikaa na mume wako mkiwa mpo wawili mmetulia hivi, kuna namna fulani waga mnazungumza kwamba hivi issue ikoje ikoje. Wewe kwa upande wako unachojua ni kipi? Kwa nini watu wanakusema hivi? Au kwa nini watu wanazungumzia hicho? Ndio ambacho nataka kujua. Wewe ulivyokaa naye ukaongea naye, yeye kwa upande wake anazungumzia nini?
Yeye hajazungumza kitu kwa sababu yeye anasema mimi sikuwa na ukaribu naye mke wake, ila tu ni swala ambalo walikuwa wanaimba wote kwaya, yule mwanamke yule mwanaume wakawa na ugomvi sana na mke wake. Kwa hiyo akaja akasema kwamba yeye inawezekana ana jeuri, kuna mtu anampa jeuri, na ni ukweli ambao mimi binafsi hajawahi kuniambia kitu kama hicho. Kwa hiyo sina majibu kamili katika hilo, na hajawahi kuzungumza kitu kama hicho kunieleza mimi.
Wewe unahisi kwa nini amwagiwa tindikali na wewe jamaa?
Siwezi kujua kwa sababu mimi ni mama wa nyumbani, kwa hiyo siwezi kujua. Siwezi kutoa kitu ambacho sikijui, sina uhakika nacho. Ila ninachokiona ni kwamba amemwagiwa tindikali. Kwa hiyo sina uhakika na siwezi kuongea kitu ambacho sina uhakika nacho.
Haya, Kuna baadhi ya watu wameongea katika namna tofauti tofauti, kila mtu katika namna ya kujiuliza tu, si ndio? Kwa sababu binadamu ameumbwa na ubongo na ubongo wake unafanya kazi kila siku. Asilimia kubwa wamesema yule jamaa ana matatizo kulingana na maelezo ambayo hata mke wake na yule jamaa alisema. Mnajilinda vipi sasa, kwa sababu huyu mtu naye anaonekana ni mtu hatari? Na kumwagiwa tindikali haimaanishi kwamba ndio mwisho wa matukio. Mnajilinda vipi? Mnakuwa katika mazingira gani wewe na familia yako kwa ujumla katika namna ya kujikwepa ili isije katokea lingine tena?
Sisi katika swala la kujilinda hilo tunamwachia Mungu, kwa sababu yule kwanza ana imani za kishirikina wanavyosema watu, kwa sababu hata kama nikisema nimetoka hapa labda nimekimbilia wapi au nimeenda wapi, mimi namwachia Mungu ndo anayelinda. Kwa hiyo siwezi kusema nitajilinda vipi. Naweza nikasema nijilinde nikimbilie wapi, juu au nikakae mbinguni. Kama bado ninaishi kwenye ulimwengu huu sina pa kukimbilia. Kwa hiyo mimi namwachia Mungu. Namwachia Mungu, atakachoamua kufanya afanye tena.
Kwa kofia labda atakuloga kwa sababu msema imani za kishirikina.
Yeye anachosema kwamba hata nikienda wapi yeye atajua niliko. Hata nikisema labda nimetoka mazingira haya, yeye atajua niko wapi. Kwa mimi binafsi namwachia Mungu, yeye ndiye atakayenilinda na atakayenitetea.
Kumbe mambo yamekuwa mazito sana. Sawa, na kuna ushirikiano zaidi ambao mnaendelea kuzungumza na mke wake kama kutoa support ya kujua mhusika yuko wapi?
Kama mke wake yeye hajui na yeye mwenyewe hajui kwamba yuko wapi, ila ni mtu mfano akipiga simu akiwapigia labda na mke wake anasema akiwapigia simu akiuliza anamwambia mara niko Tanga, mara niko Dar es Salaam, mara niko Sumbawanga, mara anasema Dar es Salaam kubwa. Kwa hiyo hata familia hawajui kiujumla yuko wapi.
Sawa, pole sana mtazamaji, kama ambavyo umemsikia mwanamama huyu hapa, ni mama wa kutokea Kigoma. Watu wa Kigoma wanajua kujielezea sana, lakini pia ni mama wa watoto na katoto ka mwisho ndo hako hapo nyuma unachokaona, kabinti kazuri kabisa. Ni mtoto mzuri maskini ya Mungu, yuko hapa na yupo karibu na mama yake, na hii yote kuonyesha wazi kabisa kwamba mume wake kapata matatizo. No matter, haijalishi alikuwa anajuana na yule mama katika namna yoyote ama alikuwa ajuani naye, amefanyiwa kosa ama amefanyiwa sahihi, vyovyote kwa vyote, huyu mama tayari ana mzigo wa familia, ana kila sababu za kusaidiwa, ana kila sababu za kusapotiwa ili aweze kuvuka hatua. Mimi naamini sio mtu anahitaji vikubwa sana, ila anahitaji kile ambacho kinaweza kumfanya yeye akalea yeye pamoja na watoto wake, yani akawa yeye mama akahudumia na familia yake kwa sasa hivi, kwa sababu mume wake hajiwezi kwa namna yoyote, si ndio?
Hajiwezi kwa chochote.
Sawa. Unadhani ni kitu gani ambacho kifanya ambacho ndugu zetu wanaweza kujichanga kidogo pesa wakakupatia ili uweze kufanya? Ni kitu gani ambacho unahisi unaweza kufanya, aidha labda biashara gani ambayo unaweza kufanya na ndugu akajichanga, basi jambo likakaa vizuri, ukafanya biashara na kaendelea kulea familia yako?
Ndo mume wangu alishapata tatizo kama hilo, yuko nyumbani hana chochote, mimi ndo mama wa familia, na kama mlivyoona nina watoto wawili wote wananitegemea, na ikifika kodi ya nyumba mwenye nyumba anakuja anadai kodi yake. Sasa mimi nilikuwa naomba tu msaada kwa Watanzania wanaonisikiliza, kwa mwenye chochote aweze kunisapoti ili niweze kuendeleza maisha na familia na watoto. Hata kama ningepata chochote tu cha kuanzia cha kuendesha maisha ya hapa Dar es Salaam, kwa mfano ningepata wakanisapoti watu nikapata hata pikipiki moja tu kwa ajili ya kuendesha familia yangu, nikampa kijana hata wa mtaani akawa ananiingizia chochote kwa ajili ya kulisha familia yangu hii ambayo niko nayo kwa sasa hivi.
Na kwa nini umechagua pikipiki? Au ni kwa sababu mume wako pia bodaboda, anajua biashara pikipiki ilivyo na itakuwa rahisi pia hata kuisimamia ingawa hana macho, akiwa mtu anaenda kule anafanya biashara, anarudi analeta na hesabu hapa?
Kwa sababu ni kazi ambayo mume wangu anaijua, hata kama hatakuwa hana macho, kwa sababu atajua kwamba kwa kila siku yule wa pikipiki anatakiwa kukuletea bei gani kwa ajili ya watoto wapate chochote. Kwa sababu ni kazi ambayo mume wangu anaijua vizuri, na pia hata mimi na hizi nani risiti nilizokuwa napeleka kwa bosi wake, kwa hiyo ninajua kabisa mtu wa pikipiki kwa siku anatakiwa alete bei gani.
Kwa maana yake ni biashara ambayo mnaamini mkianza kuifanya itakuwa nzuri na itakuwa ina faida kwenu, na huu usumbufu wa kodi na maisha kwa ujumla yatapotea.
Kabisa kabisa.
Kwa sababu pia ndo biashara ambayo mume wako alikuwa anaifanya, hali ya kuwa pikipiki ilikuwa sio ya kwake.
Sawa, yani kabisa nina uhakika kwamba nikipata huko kapikipiki katanisaidia, kwa sababu ni biashara ambayo mume wangu ameizoea na mimi pia nimeiona kwa siku zote alizokuwa anafanya.
Hivi pikipiki shilingi ngapi?
Pikipiki mpya nasikiaga ni milioni 2 kama na 600,000 kama sijakosea. Kama sijakosea nisikia hivyo.
Hiyo ni 150, 150.
Nadhani ni hivyo.
Sawa, mimi nimekusikiliza na nimefurahi kuona kwamba umeangalia kile ambacho naamini kwamba mtakizungusha, kwa sababu ndio kilichokuwa kinawalea hapa siku zote kabla ya matatizo ya mumeo, si ndio? Lakini pia ndugu zangu, nirudi kwenu. Mama huyu ameshasema bwana, ameongea katika namna nzuri sana na kutafuta sapoti. So tunachokihitaji hapa ni kuweza kumsapoti ili aweze kuihudumia familia yake na mambo yakae sawa. Namba ziko hapo chini katikati. Chukua hizo namba, mpigie simu, msaidie. Ukiweza kumsaidia, msaidie kwa ajili ya mume wake. Na mimi kila mnapokuwa mnatuma mchango, nitakuwa namwachia siku mbili na kuja nachukua mrejesho kujua imefikia shingapi shingapi, mpaka siku ninapokwenda kule Kamata kwenda kuchukua pikipiki na kuileta hapa nyumbani, kuizindua, kuiona kwa mara ya kwanza, tutaonyesha wote. Tunaweza tukafanya hili kwa ajili ya kumsaidia huyu mama. Ikiwa una uwezo wa kumnunulia pikipiki yeye kama yeye tu kwa milioni 2,600,000, ziko milioni 2,500,000, kuna discount pale. Basi wewe unaweza ukatuambia tu moja kwa moja, unaweza kumcheki moja kwa moja ama ukanicheki mimi kupitia WhatsApp yangu ambaye namba inakuaga kwenye kona, ukaniambia bana, nataka nimnunulie mama pikipiki, nenda sehemu fulani kaichukue, ama labda unayo nataka utupatie, itakuwa sio mbaya. Nitampitia huyu, tutaenda pamoja, tutakuja pale, tutaichukua pikipiki, tutaileta hapa, basi wataendelea kuifanyia kazi na masuala yote yataendelea kama kawaida. Endeleeni kufanya hivyo, mtumieni chochote mlichokuwa nacho, tumsapoti, mambo yake endelee kukaa vizuri zaidi kupitia Maximum TV. Nataka nifahamu sasa, alivyopata tu matatizo, akili ya kwanza ilivyokuja ni kurudi nyumbani. Wewe hasa na familia kuna sasa hapa taishije? Huyu jamaa ameshaumia, hii si safari ya kurudi nyumbani Kigoma tena.
Kabisa, alivyoumia tu akili ilirudi hivyo kwamba itakuwaje sasa hapa Dar es Salaam, nitaishije na watoto hawa. Kwa hiyo alivyoumia tu, mawazo ya kwanza kabisa niliwaza kurudi nyumbani na watoto, kwa sababu nilikuwa sina namna kwamba nitafanyaje, kwa sababu alikuwa ananiweka hapa tayari ameshaumia. Kwa hiyo nisingekuwa na mategemeo tena ya kukaa Dar es Salaam.
Umeona baba yake yupo?
Baba yake yupo.
Alimwambia kuhusiana na ile tatizo, alikuja kumuona ama?
Kwa sababu baba yake yupo ila ameshakuwa ni mzee, si unajua wazee wa vijijini, ila kuna mdogo wake alikuja kutuona akatusalimia na ameondoka leo. Alikuja kuona kama kuwakilisha familia.
Anatokea Kigoma kabisa.
Ametokea Kigoma.
Amekaa siku ngapi?
Amekaa wiki. Amekaa wiki.
Sawa sawa. Haya bana, nashukuru kwa kuweza kupata taarifa zako. Mimi naamini watu watakusaidia kwa namna aina yoyote, watakusaidia. Unaweza ukataja namba pia ya simu ili iwe rahisi wa kuichukua. Moja tu ambao una hakika watakuchangia hapo, iwe Airtel iwe Voda, unaweza kutajia Matigo, basi watakusaidia.
Ndivyo, nitataja namba ya Voda ndo ninayopatikana 0746691983.
Jina la tokea nani mtu akutumia chochote?
Inatokea Fatuma Songoro.
Fatuma Songoro. Mtandao ni Vodacom.
Mtandao ni Vodacom.
Sawa bwana, ndugu zangu, tuonyeshe wema kwa hichi ambacho tunakiona, tuweze kukiweka sawa. Katoto kazuri nakaona kwenye kona pale, kamekaa kanasikiza mama yake anaongea, hajui kama babake amepata matatizo, hajui kama mama yake sasa hivi anapambana kwa ajili yake yeye. Imagine sawa, mtoto hapo sasa hivi anajua akisikia njaa tu mama huyu hapo kamwegamia kabisa, anasubiria tu mama akishatulia tu, labda ana uwezo wa kumwambia mama nataka chakula, atataka chakula na anakula zaidi hata mara moja kwa siku, zaidi kwa mara tatu au mara nne. Ni kwa sababu yeye ni mtoto na hana pingamizi ya kusema kwamba labda eti mama hana pesa, mama hana chochote. Yeye hajui hilo, hajui kama baba kaumia, hajui chochote. Kwa hiyo tukimsaidia huyu mama tunakuwa tumemsaidia kwa katoto kadogo kama malaika, hakajui chochote kabisa. Tusaidie familia, tuisupport ili mradi ikae sawa, wapate pikipiki hiyo. Ukiwa unaweza kutoa chochote, changia. Namba za simu ndio hizo hapo. Mungu atakubariki kwa nafasi yako. Mimi naitwa Zahir Hussein, endelea kuwa na sisi kupitia Maximum TV. Until next time.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bofya alama ya subscribe kisha bofya kengele. Maximum TV.